Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naam, nakukaribisha sana kabisa mpenzi mtazamaji na wewe kipenzi chetu mfuatiliaji wa Jamaatul Khairi Sheikh Yusufu Diwani TV Online, kama kawaida yetu kuweza kukujuza mambo kadha wa kadha, mambo mazuri kabisa, mambo ambayo yanayokupa wewe tija kabisa na faida kubwa kuanzia hapa leo duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Lakini kumbuka yote hayo ni kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida mwongozaji wako ni mimi Sheikh Yusufu Namakate. Kama kawaida niko naye Mwamba Gogol Bahari Ibn Taymiyyah Al-Ghazali, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mwamba, karibu sana, karibu sana sana kabisa.
Tayib.
Awali kwanza nikukaribishe na nikutakie Idi njema, maana Idi imepita katika nguvu yake, na bila shaka naamini ulifurahia wewe na familia yako.
Sahihi kabisa, hakika kabisa. Tuna maneno tunasema, warham taghnam khaira alajri, siku zote wahurumie watu katika wakati wa furaha na wafanye na wao kuwa na furaha.
Naam. Allahu akbar. Naam. Na furaha.
Taghnam khaira alajri, utavuna malipo makubwa.
Naam. Allahu akbar.
Tumekutana na wengi katika Idi, neema imetawala.
Subhanallah. Allahumma amin. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, hayo ndio maneno yake Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Lakini mimi leo sitaki kuzungumza maneno mengi sana mengi sana, nataka kidogo tu Sheikh Yusufu Diwani na mwalimu wangu anaitwa Sheikh Sabasi Al-Kubra ana maneno yake, anasema nataka nikuchokore chokore kidogo. Kuna vitu ambavyo vinaletwa katika Uislamu, vinanasibishwa na dini, vinanasibishwa na Allah Tabaraka wa Taala, lakini ukiviangalia hivi vitu kiundani, Sheikh Yusuf Diwani, unaona hakuna ule uhakikia wake, lakini kwamba yapo mengi katika matukio hayo. Lakini kwa haraka tu Sheikh Yusuf Diwani, ili tusimchoshe mpenzi wetu mtazamaji na mfuatiliaji, kwamba ndani ya mawiki haya kuna kitu kimetembea sana katika mitandao, au wenyewe vijana wana lugha yao wanasema kimetrendi sana katika mitandao. Kuna picha inaunganishwa na audio fulani hivi kwamba hii picha inamuonyesha mtoto mchanga akiwa ana maziwa, mtoto mchanga akiwa amezaliwa ana maziwa, alafu yanakuja maelezo. Sasa yale maelezo Sheikh Yusuf Diwani, naamini hata wewe utakuwa umekutana nayo haya mashtaka. Mimi nimeshatumiwa picha hii mara nyingi na maelezo haya yana mambo ya ajabu ndani yake. Miongoni katika hayo maneno, yule mdada mwenyewe anasema kwamba uisambaze ile klipu pamoja na yale maneno yake, usipoisambaza
Ukishaupokea huu ujumbe na usipoutuma, utakutwa na janga la maradhi ambalo lisilopona, lisilotibiwa hospitali wala popote.
hapo ndo kwenye tatizo. Na ndo Sheikh Diwani leo nataka umfidishe mpenzi mtazamaji kwamba usipoisambaza hii klipu ya huyu mtoto na haya maelekezo, utapata maradhi makubwa makubwa sana, maradhi ambayo utahangaika hospitalini wewe hutopona, huponi popote maradhi hayo, isipokuwa dawa yake ni wewe kuisambaza. Sasa Sheikh Yusuf Diwani, wewe ni shekhe, unafanya kazi kuelimisha jamii katika mambo ya dini na mambo yanayohusiana na msingi mzima wa afya wa maisha ya mwanadamu. Hizi habari za namna hii na mtindo huu, kwanza tukianza na huyu mtoto ambaye amezaliwa, hii inakuwaje mpaka kuja katika haya maelezo ambayo yana mushkeli? Karibu Shekhe Yusuf Diwani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, al-akhi Sheikh Yusuf Namakate, ni kweli kabisa kumekuwa na klipu ambazo zinatembea sana katika mitandao. Hii leo tu nimetumiwa na watu zaidi ya 70. Kila mmoja ananitumia klipu hiyo. Wengine wanahitaji kupata ufafanuzi, lakini wengine wanatuma wakiona ndio ukweli wenyewe kwa namna jinsi ilivyo. Hii ni hatari sana. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hili nataka mimi nilisemee kidogo Na itakuwa ni vizuri sana kwa cameraman wetu atafanya utaratibu wa kuunganisha ile sauti na ile picha ili watu waweze kujua kwa ufasaha ni nini ambacho tunachokieleza.
Naam.
Ndugu zangu, kwanza ukitazama ile picha utaona ni picha ya mtoto ambaye anasemekana mtoto huyo ana siku moja, lakini mtoto huyo anaonekana ana matiti, kwa maana maziwa yake ni makubwa kama vile mtoto wa miaka 15 hivi au na kuendelea kidogo. Hili pia limefanywa kama ni sehemu inayosisimua na kutisha, na ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba maumbile ya huyu mtoto si ya kawaida, labda ndiyo maana akawa mtoto ambaye anazungumza mambo hayo yanayodaiwa ya kwamba mtoto huyo ameyazungumza. Jambo la kwanza mimi nataka niwatanabaishe ndugu zangu wanaofuatilia katika darsa zetu ya kwamba mtoto kuzaliwa hali ya kuwa akiwa na matiti makubwa ni mambo ya kibaiolojia, ni mambo ya kawaida, yani ni kitu cha kawaida sana sana kabisa.
Allahu Akbar. Cha kawaida sana.
Na ukawaida wake unakujaje? Na hii tunasema 70% min almawalid, kwa maana watoto 70% huwa wanazaliwa wakiwa katika hali hiyo, dhukuran wa inathan, wakiwa wanaume au wanawake wanaweza kuzaliwa hali ya kuwa wakiwa na matiti yaliokuwa makubwa. Na hii inatokana na hali ifuatayo, ni kwa sababu yantakilu kathirun min alhormonat min alummi ila aljanin, ni kwa sababu homoni nyingi sana huwa zinahama kutoka katika mwili wa mama na kwenda katika mwili wa mtoto ambaye anayetarajiwa kuzaliwa katika masiku machache yanayokuja. Homoni huwa zinahama kutoka katika mwili wa mama na kwenda katika mwili wa mtoto anayetarajiwa kuzaliwa khilala fatrati alhamli, katika muda wa ujauzito, an tariqi almashima, kupitia katika sehemu inaitwa almashima. Almashima ni sehemu inayopatikana katika jidaru rahmi, kwa maana katika ukuta wa kizazi. Lakini hii mashima miongoni mwa kazi zake ni nini? Miongoni mwa kazi zake, yanmu fi rahmi khilala fatrati alhamli wa ta'malu almashima ala tawfiri aloksijena. Yani hii mashima kazi yake ni kutengeneza au kupeleka kiwango cha hewa safi ya oxygen kwenda katika mwili wa mtoto anayetarajia kuzaliwa. Lakini kadhalika wal anasir almaghdhiyat liljanin, pia vile vile upeleka vitu kadhaa wa kadhaa zikiwemo protini, lakini kadhalika zikiwemo baadhi ya mahitajio kwa maana lishe, zikipelekwa katika mwili wa huyu mtoto anayetarajiwa kuzaliwa kupitia katika sehemu inaitwa almashima. Lakini kadhalika watakhallus min alfadalat almawjudat bidami tifli, lakini hii almashima pia ndiyo ambayo inayofanya kazi ya kusafisha damu ya mtoto aliye ndani ya tumbo la huyu mama. Sasa katika mazingira kama haya, hii mashima huwa inapeleka pia kiwango cha homoni, ikiwa homoni ya al-oestrogen pamoja na homoni ya prolactin zinakwenda kwa wingi, ambapo prolactin inatengeneza maziwa kuwa katika hali hiyo ambayo inayoonekana. Kwa hiyo mtoto kuzaliwa hali ya kuwa akiwa na matiti makubwa ni mambo ya kibaiolojia na ni mambo ya kawaida. Asishangae mtu akaona labda kwa sababu anaona picha hii imetengenezwa katika mfumo huo akahisi labda ni maajabu na muujiza. Tena hii hata wakina mama ambao wamezaa kwa sana wala hawaoni maajabu.
Haoni maajabu.
Hii wataona maajabu lil ummahati aljudad, yani wakina mama wapya wapya ambao ndo wanaanza uzazi.
Wanaanza ule mama.
Naam, hawa ndo watashangaa, lakini kwa watu wazima wala hata hayawapi shida, kwa sababu wanajua haya mambo katika hali za aina kadha. Haya ni mambo ambayo yamejiri katika mazingira kama haya. Lakini hatari zaidi al-akhi Sheikh Yusuf na Makate ni ile audio ya mdada huyu. Binafsi kwanza nataka ni mnasih.
Na kabla hujaendelea mwalimu Sheikh Yusuf Diwani, kuna kitu nilikuwa nataka nijue hapa kwa niaba ya mpenzi mtazamaji anayekufuatilia. Hii hali tumesema ni ya kawaida kibiolojia. Yale matiti huwa yana muda maalum alafu yanapotea au huwa inakuwa vipi? Kwa kuwa umetuambia ni 70% huwa inatokea hivyo. Hii inakuwaje hapa?
Swali lako ni zuri sana al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Kwanza mimi niseme waqad yakunu tawarrumu tariyan au sulban, inawezekana lile, yani lile titi lenyewe la mtoto huyu mchanga inawezekana likawa laini na wakati mwingine inawezekana likawa gumu. Hata ukilishika hivi unasikia linakuwa sulban, yani gumu katika mazingira kama haya. Na hii hali itachukua yani bid'atu asabi', yani ni wiki kadhaa, wiki mbili mpaka wiki tatu, ile hali ya yale maziwa yataondoka. Lakini kuna hali mbili, inawezekana yakaondoka kwa huyu mama kuyakamua yale maziwa, akawa anayakamua kwa sababu ndani yake huwa anatoka maji ya njano njano au yanatoka yanayofanana kabisa na maziwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni wiki kadhaa tu ile hali inaondoka. Kwa hiyo hata huyu mwelezaji yeye anasema sasa huyu ni mtoto kazaliwa siku moja.
Ambaye amezaliwa siku moja. Na siku hiyo mtoto alipozaliwa aliongea, na siku hiyo akawa amefariki.
Kwa hiyo hali ile lazima iwe katika mazingira kama haya. Kwa hiyo watu wasishangae, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kibaiolojia. Kwa tuliosoma ilmu ya maarifatul fizia tunajua ni vitu vya kawaida sana kwa kina mama wanapozaa watoto katika mazingira kama haya.
Inakuwaga hivyo.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo nije sasa katika pointi ya pili al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, ni ile pointi ya ile audio iliyoambatanishwa na ile picha ambayo imekuwa ni shida kwa kweli katika mitandao, inaleta mashaka makubwa. Audio hii ni jambo la kwanza nataka ni mnasih dada yetu huyu ambaye aliyorekodi audio hii, tumwambie ya kwamba rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu, kwa sababu ukimsemea uongo Mwenyezi Mungu basi we ni mtu wa ajabu sana. Unamsemea uongo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni hatari. Anasema mtoto huyu amezaliwa akiwa na siku moja. Msikilize mwenyewe katika maneno yake.
Ambaye amezaliwa siku moja. Na siku hiyo mtoto alipozaliwa aliongea, na siku hiyo akawa amefariki.
Lakini pamoja na kuwa amezaliwa akiwa na siku moja, mtoto huyu alikufa.
Moja hiyo.
Baada ya kufa huyu mtoto akafufuka, kisha akasema, jamani, yoyote yule ambaye anayefanya maasi, anayefanya madhambi abadilike,
Kabla ya kifo chake mtoto aliongea kwamba dunia imeisha, dunia imeisha, kila anayefanya dhambi, kila anayefanya mabaya abadilike.
aache kufanya madhambi kwa sababu dunia imekwisha. Huyu mtoto anadaiwa ya kwamba aliyasema maneno haya, lakini baada ya kusema maneno hayo hakukaa, akafa.
Mtoto yule akawa amefariki. Lakini baada ya muda mtoto yule tena akawa tena kama kafufuka, yani ni kama kafa kwa mara ya kwanza na pia kafa kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili hiyo kafa sasa. Baada ya kufa akafufuka tena, akasema dunia imekwisha, na kwa kuwa dunia imekwisha, yoyote anayefanya madhambi aache, abadilike. Akafa tena.
Kwa mara nyingine tena baada ya maneno hayo yule mtoto tena akawa amekufa.
Baada ya kufa tena, mwelezaji sasa anatoa maneno yake yeye sasa kwamba jamani, yoyote yule ambaye atakayepata klipu hii aisambaze kwa ndugu, jirani, jamaa, rafiki, kwa sababu yoyote yule ambaye hatofanya hivyo atapata maradhi mazito. Maradhi hayo ambayo atakayoyapata hayatapona hospitalini wala mahala popote,
Kwa wewe ambaye unaisikia sauti hii, kwa wewe ambaye umeipokea picha hii, naomba umsambazie ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, mpendwa wako, jirani yako, na usipoutuma utakutwa na janga la maradhi ambalo lisilopona, lisilotibiwa hospitali wala popote. Ila ukishatuma ujumbe huu, basi maradhi yatakuondoka, hutokutwa na maradhi yoyote tena, na Allah atakufanyia wepesi kwa kila jambo, kwa sababu utakuwa umefanya jambo zuri kuelimisha pia jamii, kuelimisha ndugu zako, kuelimisha marafiki zako.
ila Yule ambaye atakayeposti na kutuma kwa watu wengine ndio atapona katika maradhi haya. Allahu akbar, subhanallah. Yani kuna watu ndugu zangu si waoga, yani hawana tauhidi, hawana hofu ya Allah. Mtu anatengeneza vitu sijui hata maana yake ni nini katika mazingira kama haya. Jambo la kwanza mimi nataka nimwambie dada yangu huyu ambaye ameyasema haya, amrejee Allah kama bado yupo hai, asikate tamaa na Mwenyezi Mungu, amrejee Mwenyezi Mungu, afute uongo huu ambao umekuwa unaenea kwa kasi sana katika mitandao. Hatujapokea nasi hadithi yoyote wala aya iliyo ndani ya Qur'an ambayo inaituambia ikifika mwishoni mwa dunia atazaliwa mtoto na atasema maneno ya namna hiyo. Hatujapokea katika nasi wala katika maneno ya wanavyoni katika mazingira kama haya. Kwa hiyo haya maneno ni uzushi mtupu, inatakiwa watu wayapuuze, waachane nayo. Waachane nayo kabisa katika mazingira kama haya. Lakini jambo la pili, hii ya kusema kwamba watu wataumwa maradhi mazito, wewe umeyapata wapi maneno haya? Alafu dawa yake iwe ni kusambaza klipu ndo dawa. Hivi kweli ndugu zangu, hata nyinyi ambao mnachukua klipu hiyo na mkaamini ya kwamba haya ndiyo maneno ya kweli, hivi hata akili ya mtoto mdogo haiwezi kukubali vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuwe makini sana na klipu za namna hiyo, ni hatari sana kwa mtu ambaye ameisoma dini yake, ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kubabaishwa na klipu za kipuuzi kiasi hiki. Lakini kwa wale ambao imani zao ni ndogo, imani ni dhaifu, lakini kadhalika dini yenyewe hawaijui, hii inaweza ikawapa tabu sana. Na ndio maana tumeamua kuyaeleza haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kuwazindua hasa wale ambao uelewa wao katika dini uko chini sana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikwambieni tu, hakuna maradhi yoyote atakayepata mtu yoyote kwa kuacha kusambaza uzushi huu. Hakuna maradhi yoyote atakayopata mtu yoyote kwa kuacha kusambaza upumbavu huu. Maana mimi naita upumbavu katika mazingira kama haya. Kwa kweli ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate, mimi nafikiri nitakuwa nimetoa intibah, kwa maana nitakuwa nimetoa tanbihi kwa watu, na ninaamini sasa hii klipu itabidi watu wasambaziane kwa wingi sana, ili kadhalika tuweze kuachana na upuuzi na upumbavu huu biidhnillahi alkarim.
Insha Allah, insha Allah. Shukrani sana Google Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, haya ndio maneno sahihi ambayo hayana mushkeli wa aina yoyote. Sheikh amemaliza, mimi sina cha kuongeza. Muhimu ni wewe kuichukua hii clip kuisambaza kwa wingi sana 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 kabisa, ili kila mtu ajionee uzushi huu na ajue haki ni ipi. Haya ni mambo tu ya kutengenezwa tengenezwa, ili mradi tu watu waweze kuharibu mfumo mzima katika system ya Uislamu, kuharibu imani za watu. Na hili ndio maana tukasema leo tulizungumzie, kwa sababu sisi wenye elimu na imani ya kumtambua Mungu hayatusumbui mambo madogo kama haya, lakini kwa mtu ambaye hana elimu wala hajui, hii inasumbua kiwango kikubwa sana, mtu anateteleka katika imani yake. Hii inafanana ile ya miaka iliyopita zamani, kuna barua na kuambia imetoka Saudi Arabia kwa mlinzi wa kaburi la Mtume, amesema mwaka huu atakufa tukaza, kwa kila mmoja atoe kopi makaratasi haya hagawe. Ndio yale yale Sheikh Yusuf Diwani, hagawe, usipogawa utakufa, usipogawa kuna mtu atakosa, amefukuzwa kazi, usipogawa. Ni uzushi, uzushi mtupu. Fuata haya maneno aliyosema Sheikh Yusuf Diwani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika utafanikiwa. Mwongozo wa Bwana Mtume ndio mwongozo sahihi. Leo sisi tunaishia hapa. Subscribe wewe na familia yako, wasambazie na wenzako. Chukua ujumbe uleo hii, hakikisha kila mmoja kama walivyosambaziwa huo ujumbe, na wewe usambaze hivyo hivyo, naamini itapatikana faida kubwa sana. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.